So ukishafanya hivyo unatoa lock, unaendelea kusikiza kama hujakosea.
You what I want, tell you what I want. You tell me what you need, girl.
Yes, safi kabisa.
So tell me what you want, tell me what you want. I tell you what I need, girl.
Yes.
I tell you what I want, tell you what I want.
Yeah.
You tell me what you need, girl.
Oh, you my sweetie remedy, baby sweetie comedy. What a tingle, mama tingle, sweetie tingle,
Umeona? Yes. So
sweetie tingle, what a tingle.
kwa kama umeweza kufanya kitu kama hichi, umeweza, ni vizuri. So kwa wale wavivu au ambao hawapendi kufikiria hawatumii njia hii, lakini ni njia rahisi. So umeshamaliza editing yako vizuri sana hapa. Pengine unataka kufanya color. Ukifanya color unatakiwa uchukue labda kijipande hichi kimoja hichi. Hichi kijipande kimoja unaweza kukifanya hichi, labda mimi nitaanza nitaki double click, nitakuja nitaki double click, nita click hapa, nitakuja kwenye color. Kija kwenye color, yes. Natakiwa tu tufanye color iweze kukaa poa. So hivyo takuja unaangalia white balance ipo haipo. Unajua nilipokuja nilikuwa kwenye editing hapa kama unakumbuka, nikabonyeza kwenye color. Kabonyeza kwenye color nikaja situation ndio hii hapa. Hapa kuna white balance, kuna kwenye white balance ndio hii sehemu, alafu hii hapa ni sehemu ya color correction. So mimi naangalia, nikiangalia white balance yangu, white balance iko poa sana, 100% iko poa. Labda nifanye tu kidogo ikae fresh, lakini iko poa. Niangalie ninachokifanya. So nakuja kwenye kubalance kuweza kupata kitu fulani hivi ambacho ni poa. Make sure usiweke, unaona ukizoom hadi juu wingu linapoteza details. Hichi kitu hakitakiwi na ujaribu kukikwepa. Kwa sababu gani? Kuna hichi kitu kinaitwa highlight. Ukipunguza sema na picha inakuwa haina mng'ao, inakuwa haina mng'ao sana, inapooza. Sema pia ni vizuri hiyo kitu ikawepo. So unabidi upunguze whites tu, lakini picha hii kitu inatakiwa ionekane huku mawingu inatakiwa ionekane. Hata kwenye unaposhoot make sure jaribu kucheza na exposure. So mimi nilicheza nao vizuri tu. Yes. Naweka black kwa mbali ili picha iwe nasty. So hiyo inaitwa color correction. Wakati unafanya color correction, nini tena hii? Okay, naona ni modem sijui imejidisconnect. Sio issue, nimeitoa. Sijali, haitabuguzi tena. Yes. Hapo tuko poa. Yes, sumbua tena hii. Aha, tunaweza tukaendelea. Yeah. Sorry. Okay. Ishughulikia iko poa. Tunaendelea kama tulivyokuwa tumefanya. So ukisha balance hii kitu unakuja hapa kwenye option ya color, samani kidogo. Naona nikiwa nimechomeka external, ikawa inaji disconnect, sorry about that. Ukija hapa ukibonyeza inakuonyesha picha ilikuwa iko hivi. Sijui unaona eh? Yes. Picha ilikuwa iko hivi, tumeivua ile tambara imekuwa hivi. Hii ni picha ya Sony na nimetumia Sony A7S color profile, nimetumia S-Log3, alafu kwenye nimetumia profile ni PP7 S-Log3. Ni muda kidogo. Material nimeyatunza yana kama mwaka, nilishuti mwaka 2018, miaka miwili nafikiri kama sikosei. 2018. So ni muda mrefu sana, lakini mpaka ukiangalia leo picha nadai why natunza sana vitu. So hivyo, na nimeweka hizi shadow kupunguza, hata kama umeshoot video na noise, ukishusha hii shadow noise inakuwa zinakimbia. So ukija hapo unafanya boosted, unaweka hiyo vibrance, unashusha na unaongeza na saturation kidogo, picha inaonekana. So ukishafanya hivi, lakini usisahau kwamba hii umeweka kwenye rangi moja, sehemu moja, rangi sehemu moja. Kwa hiyo kama unataka sehemu zote ziwepo, unarudi kwenye editing. Kwenye editing ukisha kama umeshafanya rangi sehemu hii hapa, unarudi kwenye editing. Ukija kwenye editing unakuja hapa kuna sehemu wanapaita kwenye project music video ambapo umeweka material yako.
Kuna kitu unabonyeza hapa, unaona hii sehemu ukibonyeza inaitwa new item. Ukiclick inakwambia kuna sequence offline file nini. Njoo kwenye sehemu inaitwa adjustment layer, unaiclick. Ukishai click unapiga okay, unakuja unaichukua unaiweka juu hapa, unaibeba nzima nzima kutoka hapa, unakuja unaipachika hapa hapa, sijui umeelewa? So yes, kwa baada ya kuipachika unaizoom mpaka mbele bap. So unakuja kwenye hii ndio footage ambayo tumegrade. Kama hii ndio footage ambayo tumegrade, unajua tunaiclick, unaona color yake hapo, unaicut, unaitoa, unakuja kwenye adjustment layer, unakuja unaipaste. So ukipaste, ukiplay shot zote unaona zina rangi hapa.
Yeah, man.
Unaona eh?
Swampino is I'm not a big pun. Not a big pun.
Baby girl, I met you wrong town. You told me that you come from another town. I told you come meet me in the came from next door. Oh yeah, you told me wanna come around and see my ghetto.
Yes.
You told me wanna see us together right there.
Umeona eh? Ni very easy sana. So kama hapo ukishafanya hivyo, kwa hiyo kama ndo una LUT zako mwenyewe unakuja tu, napendekeza kwa watu ambao uchukua kutoka kwa LUT. Kama nikiwa nimekupa LUT, njoo double click hii. Njoo double click, kisha double click, toa saturation. Njoo kwenye LUT, open LUT. Mi LUT zangu nimeziweka, basi kompyuta yangu imejaa sana, usiwaze, lakini unajua kompyuta ina ma content na material kibao, inatafuta LUT tu. So kwa hii, kwa wewe mwenye LUT, mimi nikiweka nice hapa inakuwaje? Yes, tuone. Umeona eh? Inakuwa ni green yote. So unategemea tu LUT yako uliokuwa nayo inafanya kazi gani. Yeah baba, yes, hiyo ni hivyo. Unaona hiyo imebadilisha muonekano kabisa eh? So yes, unaona hiyo kidogo.
Watatingo, mama tingo.
Au ukitaka ukiona uelewe zaidi, LUT zipo. Kuna LUT nyingine hii hapa inaitwa orange and teal. Unaona kuna watu wanapendaga sana hizi rangi. So orange and teal ukija unapunguza hizi. Ushapunguza hizi, unaona kabisa kuna kitu kimepotea hapa. Hiyo sina niko unaangalia hizi rangi ziko vipi. Nini? Kuna rangi ambayo iko unakuja kwenye scope hapa. Scope inakuonyesha rangi gani? Unaona blue is too much. Unaishusha tu. So au ukipandisha, what do you think? Inaonekanaje? So okay. So ni hivyo, unaweza ukaangalia ukajikuta na ukaweka vizuri sehemu zote na zikawa zimekaa poa tu kabisa kwa wewe ambaye unataka kujifunza. Yes. So shazoea kuelekeza watu wengi, so I'm sorry Mr. Mad. Oh, Mr. Mad, nadhani hapo utakuwa umenielewa vizuri sana. Ukiona rangi kama hizo zinakuchanganya wala zisikupe tabu. Unaweza ukaamua ukazishusha tu ukazidondosha mbali na nini, zikatoka zikatoka, ukazidi kuzitoa, whatever whatever, vitu inavyokuwa it's okay. Ukaja huku juu, ukanani ukaweka vizuri. Yes, hapo safi. Kaja ukigusa hiyo nani, unaona inabadilika kabisa. Wewe unapotaka kuchezesha, ukiangalia hii ni ushamaliza sasa kufanya editing yako, unataka labda kumpelekea mteja wako kazi, unaona una video balance, rangi ni kitu muhimu sana. Kwa hiyo unategemea wewe unataka kufanya rangi aina gani. Kwa hiyo for me napendaga rangi different different kidogo. Yes, hapa nitatumia Q3, Q3 it's here. So iko hivyo, nikija kwenye Q3 nitakuja kidogo nita balance. Yes, nikisha balance nakuja kwenye hizi nitaweka orange high. So ukija ukiangalia video inakuwa kitu tofauti,
You told me that you come from another town.
kama haina rangi vile. Kwa hiyo ni the way wewe unavyotaka tu uweke video yako hiyo. Unavyotaka video yako iwe na wewe ndio unavyotaka kuifanya. So hiyo ni mimi nilivyokuwa nimekuelewesha tu. So ndugu yangu, unaweza nadhani umenielewa vya kutosha. Yes, hapo nadhani umenielewa poa.
Unaona, so ukiona hivyo unaona rangi imetulia, unakuja tu na boost saturation na nini, ukiboost sana hata jua naliona nakuwa linang'aa. Unarudi kwenye editing. Ukishamaliza kwenye editing, ukishamaliza hapo kazi umemaliza vizuri, unaona
Me wanna come around and see my ghetto.
rangi imetulia kila kitu, so umemaliza kazi. Nafikiri Mr. Mad, hii ni sehemu ambayo ulifikia, nahitaji upambane ufike sehemu hii. So kama unahitaji kuexport kazi, unakuja kwenye file ili uweze kuitoa video. So mimi nimeanzia katikati, naona hii gap nimeliacha, usije ukawaza sana. Mi tunapenda kufanyaga hivyo ma professional kwa wanafundisha, kwa unaweza ukaikusanya kama hivyo nilivyoikusanya mimi hapa, ukarudi ukarudisha mwanzo. So ukianza timeline tu inaanza. So ukija kwenye file, unakuja hapa juu kwenye file, unakuja export, unaenda kwenye media, unaangalia sehemu kwa export, njoo kwenye, unaona juu umeandika AV hapa, achana AV, bonyeza, njoo kuna sehemu inaitwa H264, ndio hii hapa. Una click, unasubiri na load, unaweza ukamaliza hapo, ukabonyeza, ukaja hapo ukamaliza, ukaweka. Mimi natumiaga frame ya 23 kwa sababu ni nyepesi sana. After then una click export. No, nimekosea. Kabla ukiwa export inabidi uangalie video inaenda sehemu gani. Ukiclick hapa unaangalia, so unaipeleka location gani. Sio, umeelewa? Unajua una click hapa kwenye output name. Baada ya kubadilisha hapa unakuja kwenye output name, unaangalia. Mimi napenda kuweka kwenye upande wa video huko, au kama unaona vipi unakuja unaita kwenye desktop. So unabonyeza save, au kama unataka kuandika jina unaandika na hapa jina, unaandika labda yes. Umeona? Yes, una save, kisha save, unabonyeza export. So I hope umeenjoy, I hope umejifunza. Ukimalizana na hapa utakuwa umejua jinsi gani ya kufanya vitu vingine. Thank you. Love you guys.